Zetu wote ambao wameendelea kuichagua Dar Town TV all the way up kutoka Mbezi stendi ya Magufuli jijini Dar es Salaam. Naitwa Big Boy Joe. Bana, kama pia bado hujasubscribe YouTube channel yetu ya Dar Town TV, hakikisha hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, so unaligusa ili kuendelea kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kimichezo na burudani. Bana, hii hapa ni time ya entertainment extra ndani ya Dar Town TV na story ambayo iko mjini ni kuhusiana na sakata la Haji Manara na mlembo wake Zailisa ambayo ame take over karibia social network nyingi sana jijini Dar es Salaam. Iko wazi juzi kati tu hapo Haji Manara aliweza kufanya kumvesha pete engagement, ya maana pete ya uchumba mrembo Zailisa, au sio, ambaye pia ni actor katika tamthilia ya Bongo Movie mbali mbali nchini Tanzania, lakini iko wazi, kila mtu anafahamu kabla ya Zailisa kuwa kwenda kwa Haji Sunday Manara alikuwa na mapenzi na Dulla Makabila, mwimbaji wa Singeli ambao walifanikiwa hadi kufunga ndoa kabisa, lakini ndoa iliingia matatani. Tangu Januari 10 Haji Sunday Manara aliwatangazia umma kwamba itakapofika Januari 18 anaweza kumvisha pete mchumba wake mpya, na yeye mwenyewe akanadi kwamba huenda ndio ikawa ndoa yake ya mwisho. Maswali yalikuwa mengi sana, kulikoni Dulla Makabila na Zailisa? Kipindi hiyo tarehe imetajwa, Dulla Makabila naye akawa ameandaa singeli yake, ana ngoma inaitwa Furahia. Kumbe alikuwa ametegea bwana kwamba siku ambayo Haji Sunday Manara atamvisha pete Zai na yeye ataachia goma linaitwa Furahia, goma ambalo mpaka sasa hivi mjini YouTube linashika number 1 kwenye trending na imetrendi sana. Unaweza kuona ngoma imetoka jana tu ndani ya masaa 28 na tayari imeshaenda trending namba 1 katika nchini Tanzania katika mtandao wa YouTube. So story likaja kuwa kubwa sana. Baadaye Dulla Makabila akaja akavujisha chatting zake na Haji Sunday Manara, na hii ilianza baada ya Dulla Makabila kumposti Haji Sunday Manara kudai, bro, mara nyingi kila nikitoa kazi zangu umekuwa una support na kuniposti kupitia page yako Instagram, kulikoni ngoma yangu ya Furahia umekaa kimya? Kumbe Haji Sunday Manara alienda kwenye inbox ya Dulla Makabila na kumwambia, mdogo wangu kausha, yani kaa kimya, kwa maana mchumba sasa hivi yupo kwangu, na wewe kama umeachwa endelea kuzima ngoma. Mjadala huo Dulla Makabila aka screenshot chatting na Haji Sunday Manara akaziachia kwenye peji za udaku, zikaanza kutrendi kutrendi kutrendi. Baadaye Haji Sunday Manara akamjibu kupitia Insta story kwamba na silaha zako kali sana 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 Dulla Makabila, iwapo nitaziachia kuhusiana na mlembo Zai basi utachanganyikiwa kabisa. Haikupita dakika 10, semaji la taifa Haji Sunday Manara akaachia video iliyokuwa akisikika Dulla Makabila akimlilia machozi mlembo Zai, kitu ambacho watu wengi walienda kwenye comments za Haji Manara kudai kwamba ni ushamba, wengine wakadai kulia kwa mwanamke ni kawaida. So baada ya dakika 10 Dulla Makabila akaenda kupitia kwenye Insta story na kuandika kwamba naachia video chafu za Zai, na kila mtu anafahamu Dulla Makabila na mke wa Haji Sunday Manara wa sasa hivi Zai walikuwa ni mke na mume. So watu wengi wakaanza kumplease Dulla Makabila, iwapo utaachia video za uchi za mke wako wa zamani utafikishwa kwenye vyombo vya dola na baadaye sheria itakuja kukugeukia. Kama inavyofahamika, sheria ni msumeno, uende ikala upande wa Dulla ukala na upande wa Haji Sunday Manara. Bani, Dar es Salaam mjini ni patamu sana. Unaweza uka drop comment hapo kuhusiana na sakata la Zai, Dulla Makabila na Haji Sunday Manara, na baadaye kupitia post zetu zinazofuata nitakuja kusoma comment yako hapa hapa ndani ya Dar Town TV. Kama bado hujanifollow kwa peji zangu za Facebook, Instagram, Twitter, nafahamika kama @bigboyjoe_tz. Kwa niaba ya washikaji zangu wote nikutakie utazamaji mwema wa Dar Town TV.